Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo siku mpya Bwana ametupa, siku ya Ijumaa ambayo Bwana anatupa neema ama ametupa neema ya kukaa mbele zake tena asubuhi ya leo. Ametupatia neno kutoka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 16. Basi nikukaribisha tuweze kwenda pamoja, wewe uliyepewa neema ya kuiona siku hii ya leo. Mstari wa 16 anasema, hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikilia nchi waliokuwa wakiendea. Haya maneno yanatupa kujua ama yanatufundisha hakuna maisha yasiyokuwa na uvuvio wa ufalme, aidha ufalme wa Mungu ama ufalme wa Shetani. Tunaona hapa hawa wakati wanapanda chomboni wakienda ama wakaanza kuivuka ile bahari kwenda Kapernaumu, kulikuwa ni giza, wala Yesu alikuwa hajawafikia. Bahari ikaanza kuchafuka, upepo kavuma, upepo mkuu kavuma. Wakavuta makasia kwa kadiri ya maili 3-4, na maana walienda mwendo wa maili 3-4, ni mbali, ni mwendo mrefu. Wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo. Wakashangaa, ndio mambo gani haya? Sisi mafuriko, yani mawimbi yamekuwepo, lakini hapa Yesu anatembea juu ya maji hayo. Na hiyo hali iliwapa kushangaa sana. Lakini tunajifunza nini katika haya? Tunaona ni jinsi gani ambavyo Shetani alikuwa amedhamiria kuwaangamiza kupitia dhoruba na upepo mkali uliokuwepo alipovumisha, kwa sababu aliona wako peke yao. Mwendo ulikuwa ni mrefu, lakini shetani hakujua kwamba Yesu yuko katikati ya bahari hiyo hiyo, mahali ambapo wanafunzi walikuwepo kwenye bahari hiyo, Yesu alikuwepo. Though alikuwa hayuko nao chomboni, lakini alikuwepo kwenye maeneo hayo, na kwa maana hiyo hakuweza kuwaangamiza. Maisha yetu ama maisha ya kila mwanadamu yamebeba uvuvio wa aidha ufalme moja kati ya hizo mbili nilizotaja, ufalme wa Mungu ama ufalme wa Shetani. Kila kitu kinachotendeka katika ulimwengu wa damu na nyama kimetokana na uvuvio unaotokana na ufalme. Tunaona upepo wa baharini ulionekana kama upepo, lakini kulikuwa na kitu cha ziada ndani yake. Kulikuwa na kitu cha ziada ndani yake. Tunajifunza nini sisi wanadamu? Ni kweli tuna maisha, tunaishi. Tunatakiwa kufanya kazi, tunatakiwa kufanya hiki na kile ili tuweze kuishi, kwa sababu hayo tumepewa kuyaishi hapa duniani. Tumepewa dunia hii tuweze kuiishi, tuikalie, tuiketie, to occupy hadi Yesu atakaporudi ama hadi nitakapoondoka. Kwa hiyo katika kupewa kukaa, Tumepewa namna gani ya kuishi. Kuna kusoma, watoto wanaanza kusoma tokea shule ya awali, wanaandaliwa mpaka wanakuja kufika kwenye hatua, mtu anakuja kuwa daktari, mwingine anakuwa engineer, mwingine anakuwa mwalimu, mwingine anakuwa hivi, mwingine anaingia kwenye biashara. Lakini vitu vyote hivyo vimebeba kitu hiki kimoja tu. Vyote vimebeba jinsi ya kuishi kwangu, kwa maana kwamba vipo kunisaidia mimi niweze kuishi hapa duniani na si kwengine kokote, sio katika ufalme wa Mungu wala sio katika ufalme wa Shetani. Sasa itategemea maisha yangu nimeyabeba ama ninayaendesha katika ama kupitia uvuvio wa ufalme upi. Tutapofahamu hivyo, ndipo tutakapoweza kuzingatia ile nguvu inayotenda kazi katika yale ninayoyaishi, kwamba yanatokana na nini, maisha haya yanatokana na nini, kwa sababu kile kinachobeba maisha yangu ndiyo kitakachotoa ama kutoa maelezo ama kutoa lugha, usemi ya kwamba mimi ni wa wapi kupitia maisha hayo, kwa sababu maisha hayo yananipa mimi kwenda kwenye mwelekeo wa yule aliyenivuvia nikaishi hivyo. Kama biashara yangu ina uvuvio wa kiuganga, kichawi, ABCD, basi kwa uvuvio wa huyo mfalme wa ufalme huo, mimi nawakilisha ufalme huo katika kile ninachofanya. Isho sio kwamba nisifanye kazi, na kama ni ufalme wa Mungu, jinsi nitakavyomcha Mungu kwenye shughuli zangu, nitakavyomwabudu Mungu na fedha yangu na mali zangu na kazi yangu, nikampa yeye nafasi ya kwanza kwa kutii kanuni na maagizo yake na sheria zake. Nimeajiriwa, nikawahi kazini kwa muda ninaotakiwa, ninafanya biashara, nikasimamia biashara yangu kwa mujibu wa sheria na sio wizi, udhulumaji na mambo mengine. Nikafanya kazi yangu niliyoajiriwa vizuri kulingana na anavyotaka mwajiri wangu kama alivyoagiza. Hata atakapofika mwisho wa mwezi nikapata pesa zangu, pesa zangu hizo iwe ni halali yangu. Sijamuibia mwajiri wangu muda wake, sijamuibia mwajiri wangu chochote. Kwa hiyo maisha yangu yatakuwa yamebeba uvuvio kutoka kwenye ufalme wa Mungu, maana katika kazi yangu nimeishi na kufanya kwa kanuni zake. Kwa hiyo kanuni zake zimebeba uvuvio wake. Kwa hiyo mimi nitawakilisha ufalme wa Mungu kwenye mambo yangu, kwa maisha yangu, kwa maana kazi na kadhalika. Sasa huwezi kutenganisha maisha ya hapa mwilini na falme za kiroho, ambapo ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa Shetani, kwa sababu hakuna kinachotendeka katika ulimwengu wa damu na nyama nje ya falme hizo mbili. Maanake hakuna kitu kinachozaliwa kutokana na kitu chengine chochote, maana hakipo zaidi ya hizo falme mbili. Na ndio maana mwanadamu atakapomaliza maisha yake hapa duniani haendi mahali kwengine kokote isipokuwa kwenye moja kati ya falme hizo mbili. Kwa hiyo msingi wa maisha yetu umejengwa juu ya ufalme mojawapo kati ya hizo mbili. Sasa inanitaka mimi kujua nini ama kufahamu nini? Nataka mimi niweze kuelewa ili niweze kuishi vipi hapa duniani. Hakuna anayemwambia mtu asifanye kazi, na haitakiwi mtu asifanye kazi, labda kama kuna sababu za msingi. Kila unafanya shughuli zako, ndio uko hapa, ndio unaishi sasa, hayo ndio maisha. Lakini je, nayaishi vipi hayo maisha? Hapo ndipo palipo na swali. Sasa tunaona hawa walikuwepo kwenye bahari, Wakiwa na masafa yao, na masafa hayo walikuwa na maagano yao na Yesu, lakini Yesu hakuwepo chomboni. Kama tulivyosoma hapa, alikuwa hajawafikia bado, alikuwa hajawafikia. Na wakati hajawafikia, bahari ilianza fujo. Shetani alikuwa anang'ang'ana akisha anazamisha kile chombo kabla Yesu hajawafikia. Sasa kwa mtazamo wa kibinadamu utaona ni chombo kimepindukia ndani ya maji, watu wamekufa. Nature inakwambia maji yanameza watu, lakini ulimwengu wa roho unasema nini? Kwamba kulikuwa na shetani nyuma ya hilo kuangamiza. Sasa hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu. Nimheshimu Mungu katika kazi zangu, nimheshimu Mungu katika mapato yangu, nimheshimu Mungu katika maisha yangu, nimheshimu Mungu katika ndoa yangu, nimheshimu Mungu katika mwenendo wangu, nimheshimu Mungu katika matendo yangu, nimheshimu Mungu katika everything ninayofanya, nimheshimu Mungu. Kwa sababu yeye kabeba uvuvio unaoniwezesha mimi kuishi na siwezi kuishi. Leo tutaona watu wengi wanahangaika wakitafuta kwa mbinde, wamekaukiwa. Ni kwa sababu wametoka kwenye chanzo, wamejitenganisha na chanzo. Mtu asije akakudanganya. Ni kweli tunaishi duniani na tunatakiwa kuishi kama tulivyokusudiwa kuishi, lakini you can't disconnect yourself kutoka kwa kiini, chanzo ambacho ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani. Sasa mimi ninayeishi lazima nitambue hivyo kwamba natakiwa kuishi, lakini naishi kwa ajili ya nani? Na wekeza kwenye ufalme upi maisha yangu? Natakiwa nifahamu hayo ili niweze kujua ya kwamba kwenye maisha yangu kuna ulimwengu wa rohoni ndio unaoendesha maisha yangu. Sasa nitafute kujua huo ulimwengu unaoendesha maisha yangu ni ulimwengu gani? Hilo ndio natakiwa kufahamu. Kinyume na hapo, nitajikuta naendeshwa kuelekea pabaya bila mimi kujua, na huku nikisema kwamba tuko hapa duniani kuishi, ni kweli, lakini chanzo cha kuishi kwetu ni ulimwengu wa rohoni. Asikudanganye mtu. Hakuna mtu alikuja hapa duniani pasipo chanzo. Nilizaliwa kwenye tumbo la mama yangu, lakini nina chanzo. Ndio maana nina mahali nitarudi. Hakuna mtu aliyezaliwa akaambiwa atarudi tumboni kwa mama yake baada ya kumaliza maisha yake. Mama yake alipopewa kazi hiyo ya kumtoa mtoto huyo, alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni madhabahu, alikuwa anatumika kumwakilisha Mungu katika utendaji wake wa ulimwengu wa damu na nyama, kama Yesu alivyovaa mwili akamwakilisha baba yake katika utendaji wa ulimwengu wa damu na nyama. Lakini ilipofikia wakati alielekea akaenda zake kwenye ufalme huo ambao ulikuwa ni chanzo chake alikotoka. Na sisi tuna mahali tutaenda. Maisha yangu hapa ndio wacha yajenge msingi wa mahali ninapoenda, ili niweze kuishi milele na yeye yule ambaye niliyemchagua. Tafakari yetu ya leo, iko roho nyuma ya kila kinachotendeka, ama iko roho nyuma ya maisha yetu. Haya ni ya kuzingatia sana. Fanya kazi zote utakavyoweza kufanya, lakini ukimwacha Mungu wako umefanya kazi bure, maana yote yatapotea na wewe utapotea. Mungu atubariki. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya nafasi nzuri uliotupatia tena ya kuweza kukaa mbele zako na kujifunza. Tunajitisha chini ya mkono wako usioshindwa, chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Tunajiweka wakfu katika yale ambayo Bwana umesema nasi, tukiomba Baba ukapate kutusamehe na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Yale maharibifu ambayo tulioishi kwayo bila kujua, tukakuacha kwa sababu ya kukimbizana na dunia, tunaomba rehema, utusamee, ututakase kwa damu yako takatifu. Neema yako ikatoshe na maisha yetu yakaanze upya katika kukuishi wewe Katika maisha ya duniani. Chochote tunachofanya tukakuwakilishe wewe katika maisha yetu. Mtakatifu wa Israeli, tupe neema hiyo ya kuishi. Tusaidie, Roho yako Mtakatifu awe sehemu ya maisha yetu katika kutusaidia katika huduma zake, kutufundisha, kutushauri, hata kutufariji tunapopita kwenye magumu, na akatuongoze kila itwapo leo. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu atubariki.